Sasa ya pili kulikuwa na mama mmoja alikuwa anaitwa Grace. Alikuwa amekuja katika pale New Life kuombewa. Alipokuja pale ule Grace, alikuja akashindwa na nauli ya kurudi. Akaingia katika washa. Kuingia kwa washa akawa analazimishwa kufunga. Hizi kufunga kwamba usipofunga yale mapepo yanakurudia. Ule mama kafunga mpaka akafika mahali akajiondoa katika ile washa. Akawa anakaa pale nje. Alipokuja nilikaa katika karibu na wamama wenzake pale nje. Sasa nikipita hivi akaniita, kijana njoo, naomba tu kitu kidogo yani uko nayo unisaidie nayo. Nikamwambia mama, mimi niko na shilingi 100. Akaniambia chochote ambayo utaninunulia. Nikaenda kwa hapo hivi kuna Msomali, nikaenda kwa Msomali nikanunua maziwa na keki mbili. Nilipomnunulia maziwa akamaliza maziwa na keki moja na nusu. Alipomaliza akaniambia chukua hii namba umpigie mtoto wangu umwambie anisamee. Nikachukua namba yake. Nilipompiga ule mtoto wake kumuongelesha akaniambia huyo mama tumemuongelesha mara nyingi sana, tumpeleke hospitali hataki, anasema anakuja anakuombe, anataka kuombewa. Mimi stori zake sistaki. Alipokata ile simu kumwangalia yule mama, nakuja napata yule mama tayari amekata nini? Amekufa. Alipokufa pale bado niko na ile simu yake, ile simu ikazima. Bahati mbaya, sijui vile huyu jamaa ana nini. Ile simu ilivyozima, ile hata kujua vile naweza msaidia huyu mama nimwambie mamako sahi amefanya nini? Amekufa. Ile simu ikazima. Nilivyorudi pale nikaenda nikapeka peka ile nini zake, nikapata ID yake. ID yake alikuwa anaitwa Grace, jina fulani hapo, lakini jina ya kwanza ambayo nilipata ilikuwa inaitwa Grace mtu fulani hapo. Sasa nilivyo ndio wao mama wakaambia watu, gari ikatoka kwa New Life ya Double Kevin. Ilivyofika pale Land Cruiser ikaja ya polisi. Land Cruiser ilivyokuja, na kawaida waga najua wakati ambaye wewe uko karibu lazima uende ufikishe mtu, kwa sababu ule mama nilianza kumsaidia mpaka nikampea nini. Sasa nimfikishe hata mahali ambaye anaenda kupelekwa, kama ni mchari kama ni nini, at least ile wakati ambaye wale watu wao watakuja kumtafuta ni ya hii simu. Hii simu nilipokonywa, wakachukua wao polisi wakawachukua, akamweka pale ndani, akasema anapelekwa wapi? Mochari. Na mimi nikaambiwa wewe kazi yako imeisha. Alafu hiyo siku nilivyokuwa naambia kwa nini amtaki mimi nipeleke nifikishe mpaka wewe, ndio nikapata hii hiyo siku yake. Nilikuja nikapigwa na vijana wengine wawili, hata mmoja nilimwona akiomba hapo nje ya mahakama juzi, kwa sijui alikuwa anataka kufanywa nini, nilimwona kwa TV moja. Ndio nikapigwa hivyo, nikamwambia wewe nikajaribu kwa hii kitu ambayo mnafanya, ipo siku yatajulikana tu. Ule jamaa akakuja na kitu nini kikagonga hapa. Ilivyogonga hapa tu ikawa nikazirai. Nilivyozirai nikamaliza kama around sijui nilimaliza dakika ngapi, lakini ule mzee ndiye aliniambia bwana, wewe usipochunga hapa utatoka na kifo. Kuna mzee hapo ambaye yuko karibu, rudi wapi? Rudi nyumbani kwenu. Ndio nikatoka, ilivyokuwa hapa sikuenda hata hospitali, unaona hata kushona sikupata nafasi ya kwenda kushonwa. Nikaenda pale nini Bamburi Police Station. Nilipofika kwanza kuongea tu story ya Ezekiel, siku hata kutaka kuingizwa ndani, nikafukuzwa pale Bamburi nini inaitwaje pale Bamburi Police Station, ile ukitoka Sanzu ukiwa unakuja hivi, ile police station ambayo iko hapo. Hata hawakutaka kunisikiza hata kuniingiza nini, nikaenda. Sasa ndio nikatoka hapo nikaenda wapi? Ukunda. Nilivyoenda Ukunda ikawa mambo story na kuwa upasta ikani, nikasema watu wengi wanasema kwamba wanaombea watu, kumbe ni wahalifu. Na mimi ikawa ile unyama niliwapitia pale, nikaanza kuwafikia hao vijana ambaye hawana akili pungwani kule Ukunda. Nikaenda kwa chief, ikawa tunawasanya, tunawapea chakula. Ndio kitu ambaye nilikuwa nafanya mpaka hii kisanga hichi kitokelezee. Unaona nini? Unaambiwa ukifika mahali, unajua mimi nilikuwa ni hustler. Unaona? Na nilipofika pale nimeahidiwa pesa na naambiwa ngojea. Nikiwa naongojea ndio hii sasa hii kukua na kiosk ilikuwa ni njia ile wakati ambao nilikuwa nasaidia wale. Ilikuwa ni ile mtu amenitumia 400 na nimebaki kwa kampuni wamenipunguzia nimebaki 200. Sasa na mimi naye nisiwe mtu Wa kuibia watu. Sasa nikaamua kukua na ile biashara yangu mimi mwenyewe. Sasa ndio nikaanza kufungua ile biashara ya maji, wakati ambaye mimi maji yangu sikuwa nauza kuponyesha watu, nilikuwa nauza mtu ambaye akiwa na kiu anakunywa. Na hata zaidi ya watu wengi ambao nilikuwa najaribu kuwapea mawaidha kwamba hii unayofanya si makweli, lakini walikuwa already brainwashed, ambaye ukimwambia wewe ndio mwenye makosa. Nashukuru Mungu kwa sababu yale nilipofika pale alinionyesha before, kwa sababu tulilala ndani ya kanisa na watu wakafa. Sasa mahali ambayo kuna Mungu kweli kifo inapatikana, ilikuwa ni lazima mtu akufe. Alafu kile ambaye huyu pastor alikuwa anatumia nayo vibaya ni kufanya watu wawe na imani potovu. Kwa sababu gani? Siku zote Mungu anatumia kitu, anatumia daktari, anatumia mambo mengi, anatumia mtibabu mtu kufanya nini? Kupona. Lakini yeye anakulazimisha wewe ikuwa na imani na hii. Unaona? Wakati ambaye mtu yuko hospitali, yuko wenye walikuwa nafika pale walikuwa ni watu wengine, ni watu ambaye ukimwona hivi mtu anatoka from nowhere all the way from Nairobi, ama akifika pale hapo kwa New Life anakufa. Kwa nini akifika hapo kwa New Life ndio afe? Hizo njia zote nini? Ambaye nashukuru sana Mungu kwamba alijibu maombi yangu. Kwa sababu nilipokutana naye kule Majaoni, nilimface nikamwambia, hii yote unajua kwamba mimi nilitoa testimony ya uongo. Nikiongea naye hivi live, nikamwambia Pastor Ezekiel, hii unajua kwamba tulielewana unipe 100,000, hamjawahi nipa. Mkaniambia mko busy, mko busy, mko busy. Nikaamua kuachana na hizo pesa, nikaanza biashara yangu. Hao watu ni walikuwa wananitumia pesa, walikuwa ni watu wako ambao walikuja kufa. Na mimi kwa njia ya msaada, hakuna mwenye mahali ambaye nilikuwa natoa hizi maji zako. Ni pesa nilikuwa bado nakuregeshea. Na kwa nini tena bado mnaendelea kunifuatilia mpaka mniweke ndani, mpaka haya yote mnipitize? Akaniambia, ushaona mtu wa biashara anataka hasara? Hiyo ndio kitu kauli ambaye Ezekiel live Majaoni, hizo nyumba ambayo unaona bado ilikuwa ndio inaanza kujengwa. Hizo kanisa zote ambayo unaona hapo ndio ilikuwa inaanza kujengwa. Akaniambia, ushawahi ona mtu ambaye wa biashara anataka hasara? Nikamwambia hapana. Basi usinisumbue. Nikamwambia Mungu yupo, na nikamwacha. Sasa hii Ezekiel yako Mavueni,
Kwa hivyo wakati huo alikuwa
Majaoni. Hii janga yote mimi janga hii yote ambayo imepitia ni hapa Majaoni. Mavueni nilienda mara moja tu, na tena nilienda nikijificha ficha. Kwa sababu already wale watu walikuwa wanatafuta wafanye nini? Waniue, kwa sababu walijua kitu kama hichi nikiyafanya kuna ondoa. Kumbuka walifanya nikasema urongo, na wanajua hawakunilipa. Sasa ni rahisi sana mimi siku moja kufanya nini? Kufanya mambo kama haya. Unaona? Ndio maana mimi niliamua na nilienda kuanza kutafuta Mungu kwanza awe security wangu. Sitaki security ya binadamu, kwa sababu binadamu hubadilika wakati wote. Na yeye ndiye alinipea uwezo na nguvu ya kufikisha hapa na kufanya haya. Kwa wale ambao niliwapoteza, kama unanisikia ama unaniona, kuwa na imani ya Mungu na ufuate yale Mungu anayataka, usifuate maneno ya binadamu na usipotozwe na vitu ambaye unaona kwamba zinakuingiza kwa msimu. Mambo na ugonjwa si mambo ya kuweka. Kuna mahali mengine ambaye Mungu yuko kila mahali, hata hospitali Mungu yuko. Sasa mtu asikutoe kwa hospitali kama yeye ni wa Mungu kweli, kwa nini asije hospitali akaombea watu? Kwani hii Coast General imefungwa? Hizi hospitali ambayo watu wagonjwa wako wamelazwa, hawezi kaombea hapo ndani kama yeye ni wa Mungu kweli? Mimi kwanza, kitu ya kwanza, mimi nilifunga na Waislamu. Nilifunga na Waislamu. Na baada ya mfungo nilimwambia Mungu, mimi yale ambayo nataka, hata sitaki taji, sitaki pesa, sitaki nini. Yale ambayo nataka, wenye wanapoteza wale watu, eri ungewaweka wazi ili wapate kujulikana. So hata hii kuna watu wengi niliwaambia Ukunda, ambaye nilikuwa najaribu kuongelesha, nilimwambia hii unayoenda ni shimo. Ananiambia hapana. Nikamwambia siku moja Ezekiel atashikwa. Kuna wengi niliwaambia, hata juzi walivyoshikwa, ananiambia kweli ile kitu uliona. Si kwamba niliona ile tabia yake. Siku zote ukifanya maovu Lazima siku yako ifike.